Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuchangia, na kwa sababu ni mara yangu ya kwanza, na mimi namshukuru sana Mungu wa mbinguni kwa kunipa nafasi hii. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa kunipa heshima ya kuwa sehemu ya bunge hili tukufu, na mimi nawaahidi Watanzania, lakini pia bunge hili kuendelea kuchapa kazi ili tuweze kufikia malengo ya Watanzania kama ambavyo wanatarajia. Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi naomba kuchangia hotuba aliyoitoa Mheshimiwa Rais katika bunge la 12, lakini nikirejea hotuba aliyoitoa katika bunge la 11, na katika mambo matatu nitajielekeza. La kwanza ni kuhusu viwanda vidogo vidogo, vya kati na vikubwa. Mheshimiwa Rais ameeleza katika hotuba yake umuhimu wa viwanda na mchango wake mkubwa katika kutengeneza ajira zaidi hapa Tanzania, na tukitazamia ajira milioni 8 ambazo ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inalenga kuzitengeneza katika miaka hii mitano. Rai yangu kwa serikali, tukiunganisha viwanda vidogo vidogo na vya kati na sekta ya kilimo, kuna faida kubwa sana na tuweza kuona tija ya viwanda hivyo. Natoa mfano mmoja, mahitaji yetu ya mafuta ya kula hapa Tanzania sasa hivi ni wastani wa tani 500,000, na uzalishaji wetu wa ndani wa mafuta ya kula ni wastani wa tani 250,000. Kama serikali ikifanyia kazi yenyewe na kwa kushirikiana na sekta binafsi pale inapowezekana, na pale isipowezekana serikali yenyewe ichukue dhamana hii, kushirikiana wananchi kutengeneza viwanda vidogo vidogo na vya kati katika maeneo wanapolima alizeti na mawese, ili wakulima ambao wamekosa fursa ya kuuza mazao haya alizeti na mawese kwa muda mrefu wawe na soko la uhakika, kwa sababu kuna viwanda vya kuchakata mafuta, kuchakata alizeti na mawese na kutengeneza mafuta, na hatimaye mafuta haya yatapata soko, kwa sababu mpaka sasa hivi tuna nakisi ya mafuta ya kula wastani wa tani 300,000. Maana yake wakulima watapata fedha yao, viwanda hivi vilivyowekeza na serikali vitarejesha fedha yake na kujiendesha kwa faida, lakini pia walaji watapata mafuta. Na rai yangu ingependeza sana, baada ya kuwa tumefikia kiwango kikubwa cha kuzalisha mafuta nchini, kama zilivyo nchi zingine ambazo zina sera za kulinda masoko ya ndani, protectionist policies, tuseme marufuku sasa kuagiza mafuta kutoka nje kwa sababu tunazalisha hapa hapa nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo la pili ni kuhusu uvuvi. Mheshimiwa Rais ameeleza vizuri sana kuhusu uvuvi wa bahari kuu na katika maziwa yetu makuu, ikiwemo ununuzi wa meli, vifaa vya kufanyia uvuvi wa kisasa na kadhalika. Rai yangu mimi kwa serikali, tulitazame sana ziwa Victoria na tufanye uvuvi wa kisasa wa vizimba, aquaculture fish farming. Serikali kupitia halmashauri zetu zishauriwe wawekeze uvuvi wa vizimba, aquaculture fish farming. Ni uvuvi wenye faida kubwa na tija kubwa. Sasa hivi mahitaji yetu ya sato hapa nchini bado ni pungufu. Tukiwekeza katika ziwa Victoria kwa vizimba na tukafuga samaki sato wengi zaidi, si tu tutaongeza mapato ya wale ambao wamewekeza wakiwepo watu wa halmashauri, tutaongeza lishe kwa watu wetu wa Tanzania, lakini pia tutauza nje sato hao, kwa sababu hata katika eneo la maziwa makuu bado uwekezaji katika uvuvi wa samaki, ufugaji wa samaki kupitia vizimba haujafanyika vizuri sana. Kwa hiyo tutaongeza pia fedha za kigeni kwa maana hiyo. Eneo la tatu, Mheshimiwa Naibu Spika, ni ufugaji. Na hapa niseme tu kwa ufupi ya kwamba kazi nzuri imefanyika. Sisi tunaongoza kwa kuwa na ng'ombe wengi Afrika, na hili limeelezwa vizuri sana katika hotuba ya Mheshimiwa Rais. Rai yangu mimi, kitu kimoja tujafanya vizuri. Ufugaji wa sasa ni wa kuhamahama. Unafanya ng'ombe tija yake ishuke. Kama tukiwekeza kwenye mashamba ya kulima majani, chakula cha ng'ombe hay, ambapo sasa hivi kwa utafiti niliofanya kuna mashamba mawili tu, nafikiri moja liko kule Mbeya. Kama tukilima hay tukawapatia wakulima, ng'ombe zao hazitahitaji kutembea kila pahala na kuleta migogoro kati ya wakulima na wafugaji. Lakini hay ikilimwa vizuri hapa Tanzania, tukaweka mashamba mengi zaidi ya hay, hay ni fursa kubwa, na uwekezaji huu utaweza kutuwezesha sisi kuuza hay kwenda nje ya nchi, kwa sababu ni jambo ambalo ni zao ambalo linahitajika sana, si tu hapa Tanzania lakini nchi za nje. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo matatu, na mimi nigusie moja ambalo limesemwa na wengi, lakini mimi niongezee tu kwa uzito.
Mwaka 2000 kiongozi wa UAE Al Maktoum alifanya uamuzi wa kununua ndege 59 za shirika la Emirates. Mwaka kati ya 2000, asante sana, mchango wangu nitauwasilisha kwa maandishi. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana.